Hali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya kama kawaida. Kila siku tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza leo siku ya tarehe 30 mwezi wa 9 2017 Jumamosi ni gazeti Uhuru Weekend. Uhuru Weekend linaamka na habari kubwa inayosema rushwa tupu, TAKUKURU yapewa rungu kuzichunguza taasisi 17. Na habari nyingine katika gazeti inasema sekta ya uchukuzi kuimarishwa, mkandarasi kutoka Uturuki kujenga reli Morogoro Dodoma. Washtakiwa wengine kesi ya almasi kufikishwa kortini. Na habari nyingine nasema Burundi yazidi kukaliwa kooni, korti yatoa siku 14 seti kutibiwa Muhimbili. Kikao cha NEC CCM kuanza leo. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru Weekend. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema sakata la Lisu kumng'oa Mwigulu, serikali yafungia gazeti jingine. Ni gazeti la Raia Mwema hilo. Mambo ya Kinana yaanikwa, amwandikia barua Rais Magufuli, Polepole afafanua. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Uzazi wa ua wajawazito 30 kwa siku. Na habari nyingine nasema kesi ya Seti ya mtega mkuu wa gereza. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili upande wa mbele inasema Yanga bila Shishimbi kuimudu Mtibwa leo. Gazeti ya Habari Leo Jumamosi ya leo linaamka na habari kubwa inayosema kibano utoaji fedha nje uingizaji chaja. Mfumo mpya uliotangazwa na TRA jana na ambao utaanza kutumika rasmi kesho utawanasa wafanyabiashara wanaotakatisha fedha. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Seti wa IPTL kumpandisha mkuu wa gereza kizimbani. Ujenzi reli ya standard gauge sasa washika kasi. Na habari nyingine unasema PPRA yanusa rushwa manunuzi taasisi nyeti. Na katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili inasema Yanga Mtibwa hapatoshi. Gazeti Nipashe linaamka na habari kubwa inayosema vigogo wa taasisi 8 Segerea yanukia, TAKUKURU yaagizwa kufuatilia hata Wizara ya Fedha taarifa za ukiukwaji manunuzi. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Mtuhumiwa wa escrow amweka mtegoni mkuu wa gereza. Na habari nyingine nasema DC mbunge wapimana ubavu. Ni wapi huko? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua. Kiongozi kafu wafariki kipigo cha mazombi, ni kutoka huko Zanzibar. Habari nyingine nasema Lema amsifu JPM Arusha. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti nasema msiwadharau Mtibwa, asema Lwandamina. Gazeti Mtanzania Jumamosi linaamka na habari kubwa inayosema Lisu asubiri upasuaji mwingine mkubwa. Ndani ya siku 10 gazeti jingine lafungiwa. Na habari nyingine nasema Lema amchongea Mwigulu kwa Magufuli. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mtanzania Jumamosi. Mtaalamu wa lishe JKCI aonya ulaji nyama zilizonona. Mtaalamu wa lishe taasisi ya Jakaya Kikwete aonya ulaji nyama zilizonona. Na katika upande wa michezo, habari inayotawala katika upande wa michezo katika ukurasa wa mbele kabisa hapa inasema Arsenal imeanza kazi yake. Huyu ni Wenger ndiye anayesema maneno hayo. Gazeti Mwananchi linaamka na habari kubwa kabisa inasema Mwigulu aibua upya mjadala waliyemtishia Bastola Nape. Ukaguzi TTCL NSSF waashiria rushwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema mbunge Chadema aachiwa, madiwani mbaroni. ANC wafikiria chaguo jipya umrithi Zuma. Serikali yafungia gazeti jingine la kila wiki. Habari nyingine nasema JPM anavyoua ndege wawili wa jiwe moja. Basi hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuweza kuyapata kwa siku ya leo katika kurasa za mbele tu za magazeti haya. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na lolote lile linaloendelea hapa.